Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hayawi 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 yamekuwa, na tunakuja kuona kwamba leo ni siku nyingine tunakutana kupeana update na stories zote za moto ambazo zimeweza kumake headline katika mitandao ya jamii. Na katika siku hii ya leo tunachukua nafasi ya kumzungumzia mwanadada Wema Sepetu ambaye yupo katika mahusiano na kijana Whozu ambaye ni mwanamuziki wa Bongo Flava na mdogo wa Fred Vunja Bei. So katika siku hii ya leo tunakuja kuona kwamba mwanadada za Wema ameshindwa kustahimili na kuvumilia na kukubaliana na hali ya kwamba kwa sasa anahitaji kuwa na mtoto na anahitaji kuitwa mke. So kwa upande mmoja au mwingine nakuja kusema kwamba ni kitu sahihi ambacho kinaenda kufanyika, na hii yote ni baada ya interview ambayo alikuwa ameifanya hapo siku kadhaa hapo nyuma, baada ya maswali kutokea kati ya yeye na Tunda, Wema Sepetu na Tunda, baada ya ugomvi wa kumgombania mtoto. Unajua katika masuala ya malezi basi lazima kutakuwa na mvutano. Actually Wema Sepetu yeye kwa upande wake amesema kwamba anampenda sana Lolo na yupo tayari kumlea kama mwanaye, kwa sababu hapo nyuma watu waliweza kuzungumza maneno kadhaa juu ya Wema Sepetu kwamba hawezi kupata ujauzito wala hawezi kuja kuitwa mama tena. Yote ni story, lakini katika siku hizi za karibuni basi Wema Sepetu aliamua kuchukua muda wake na kuingia katika page yake ya Instagram na kudrop baadhi ya maneno ambayo ni mazito kidogo, lakini pia kwa mtu mwenye akili timamu anaweza akakaa chini na kutafakari na kupata majibu. Anyway, aliandika kwamba moja kati ya kitu ambacho watu wanakizungumza na hawajakifahamu ni kwamba ni kuwa tayari, ule utayari. Watu wengi hawajaweza kufahamu nini maana ya utayari. Kwa yeye alikuwa anamaanisha kwamba hajawa tayari kuzaa na mwanaume yoyote ambaye aliweza kuwepo hapo nyuma. Yote ni kwa sababu alikuwa anaona wakati bado, lakini kwa sasa anaona kwamba amepata mwanaume ambaye anastahili kuitwa baba na anastahili kuitwa mume. So Wema Sepetu kwa sasa tunakuja kuona kwamba yupo tayari kuitwa mama na yupo tayari pia kuwa mke halali wa Whozu. Na hizi siku za karibuni basi Whozu naye kama tunavyofahamu Wema ni Muislamu, basi amejaribu kumvuta Whozu na Whozu naye alishakubaliana na hichi kitu, alisema kwamba yupo tayari pale ambapo kama Chimama, sijui wanamuita Chimama, atakuwepo tayari kukubaliana na ile hali kwamba aingie katika maisha ya kindoa. Basi katika siku za karibuni waliweza kushare picha kadhaa ambazo unaweza kuziona hapo, na hii yote inadhihirisha kwamba Wema Sepetu tayari kashafungua moyo na yupo tayari kuanzisha familia na Whozu ili kuondoa ule utata wa kwamba Lolo asiwe mpweke, na pia Lolo akiwepo nyumbani basi ajue kwamba ana mdogo wake, na hata upande wa mzazi mwenza wa Whozu basi atakuwa na amani yote. Anyway, this is Bongo Media. Niwakumbushe wale wageni wote ambao hawajaweza kusubscribe na kujoin katika familia ya Bongo Media, basi unaweza kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe kwa wino mwekundu, kisha alama kengele ambayo itajitokeza. Usisahau pia kuibonyeza ili kupata habari pale tunapojaribu kuposti habari zetu. Pia kama tayari wewe ni mwanafamilia, drop comment yako, ni story gani ungependa kuisikia, na katika story hii basi ungeweza kusuggest nini au kucomment kitu gani ambacho kinaweza kufanyika katika wazazi hawa wawili katika makuzi ya Lolo na pia katika jambo ambalo linaweza kuja hapo mbeleni la ndoa. Je, ni sahihi Whozu kumfuata Wema, Wema amfuate Whozu au anyway, mimi nachoona ni sahihi ni kwamba vyovyote inavyokuwa wapenda nao basi wanaweza kufungua yote yote. Anyway, this is Bongo Media. Shout out, tutaonana siku nyingine na wakati mwingine. Nikutakie wewe